Upande mwingine na unaishi kwingine, inakuwa ni ngumu kudhibitiana. Ombi langu, kwa sababu kila mmoja anachokitafuta ni fedha, ajitegemee mwenyewe, kwa sababu akitorosha awajibike. Lakini habari za kwanza kutafutana zinaumizana sana. Kuna kesi nyingi sana mahakamani haziishi. Hilo la kwanza. La pili, ndugu mkuu wa wilaya, sisi uzalishaji tunategemea wenzetu, maana si wa Tanzania janja janja sana. Tulikuwa tunaomba ombi tulegezewe zile tozo ili tuweze kuzalisha. Kwa tunashindwa kuzalisha tumbaku kwa sababu hatuna nguvu kazi kama jinsi tunavyofahamu.
Ina aina ya watu kama wanne watano. Wapo wateuzi ambaye natangulia mimi naandika nateua kwamba hii tumbaku daraja lake ni hii. Anakuwepo wa kampuni, yeye anakuja anaangalia, anasaini, analipia ile daraja. Lakini pia kama kuna shida yoyote anaona kwamba labda daraja lake liko tofauti, hawezi kuandika, anaitenga, tunasema cross, ana cross, anataka tuje tujadiliane. Ehe, lakini kama ni lenyewe atasaini. Anakuja mwakilishi wa union ambaye ni mwakilishi wa mkulima, yeye ni mtetezi wa wakulima, ni mtaalamu pia wa hayo madaraja, anafahamu wa tumbaku, kwa hiyo anajiridhisha.
Ubora wa tatu lemon. Kwa hiyo na saini kabisa. Imani yake.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo daraja uliloliandika kilo moja ni shilingi dola 1, ni dola 1.384, na ukizidisha mara kilo 39 ambazo zimepimwa, ili bero limenunuliwa kwa dola 50.
Zake lazima zitabaki vile vile. Ninachotaka kuwaambia wakulima wa Nguruka na Uvinza kwa ujumla ni lazima ile labor power, man power, ile kazi tunayotaka kuifanya itokane na humu humu ndani ya nchi yetu. Tusitegemee watu wa ng'ambo kuja kutufanyia kazi. Zina taratibu zake ambazo haziwezi kubadilishwa na mtu yeyote mpaka labda ngazi za juu. Kwa hiyo ninachoshauri tupate nguvu kazi kutoka kwenye maeneo yetu haya haya. Naomba kuwasilisha.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba soko lipo na liko imara. Nimeona magodown makubwa, nilikuwa sijaona godown kubwa kama hili. Hongereni sana. Ya, kwa mafanikio tumeona mafanikio ni makubwa, tumeeleza, lakini pamoja na mafanikio makubwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo bado tunazo na lazima tukabiliane nazo ili tuweze kufikia malengo hasa. Bodi ipo, mwenyekiti yupo. Hifadhi, nadhani something wrong between, lazima na usije ukalalamika ukasema kwamba umepunjwa, kwa sababu amesema kama hujakubali unaenda kulinganisha. Nimepata hiyo taarifa kwa kifupi. Kwa hiyo hakuna mtu kupunjwa, ni wewe mwenyewe umejipunja kwa sababu hujafuata zile kanuni. Kwa hiyo tujitahidi kufuata kanuni. Nimeongea na wataalamu nikawaambia muendelee kutoa elimu ili watu, lengo letu sisi tunataka kutajirika wana Uvinza kupitia zao hili la tumbaku. Kuna maeneo mengine wanatajirika na mambo mengine, lakini sisi hii riziki imetuangukia sisi ya tumbaku na fedha ipo inakuja. Kwa hiyo tuachane na hilo. Lakini lingine, kuna watu wana vyama, si vyama hivi, si vyama vya msingi, na wanaotakiwa kuuza hapa wanatakiwa kuuza hapa hapa, si ndio? Lakini nasikia kuna wengine hawauzie hapa, na fedha hizi zimekopwa kwenye benki ili kununua pembejeo, kutayarisha haya yote, na kuna interest, kuna yani una wewe ukienda kukopa ukikopa 100,000 utarudisha 100,000, utarudisha 120,000. Sasa wewe unayetorosha kuja kuuza hapa, hizo fedha za kurudisha benki zitatoka wapi? Tunajipunja wenyewe. Ndio sababu wakati mwingine Uvinza sisi hatusongi mbele, yani tunajikwamisha kwa mambo ambayo yangeleta maendeleo zaidi, kwa sababu fedha zikienda kurudishwa benki mzunguko unakuwa mkubwa. Hata wakati mwingine kwa kukopa tunaenda tena kukopa, na ndipo ambapo tunaweza kuaminika. Lakini sijajua vizuri hao ambao wako kwenye group Kwa nini waruhusu mtu mwingine akauze pembeni na ninyi mnaishi huku? Kuna mtu anaishi Ulaya, mnafahamiana. Kwa nini mtu achukue tumbaku akauze sehemu nyingine? Ni kosa. Na wasimamizi tuwabaini hao watu, tuwachukulie hatua. Tunaweza tukawafungulia na mashtaka, tukawabadilishia na kifungu. Usio ukasema tu nipo kwenye ushirika, sijui ushirika. Lakini kukwamisha kurudisha fedha, wewe unakwepa huku na deni, ni sawa na wale wanywaji. Akisha kunywa leo hapa akijua kuna madeni pale. AMCOS, mnibainishie watu ambao wanakwenda kinyume na taratibu. Ninyi mnajuana, na tuanze na ninyi wenyewe na ushirika, mnafahamiana. Mimi sitegemei kwamba mimi mkuu wa wilaya ndio najua mtu anayetorosha tumbaku. Sasa ukimchekea baadaye AMCOS hizo zitazorota, zitaelemewa na madeni, mwisho zitakufa. Na ukiona kuna kuyumba huko, viongozi pengine na wanashiriki. Wewe kama kiongozi umechaguliwa, unaaminika, hebu usiumbishe AMCOS yako. Na nimesema tutafanya underground kuchunguza katika AMCOS, shida ni viongozi au elimu haijatolewa au ni watu wenyewe ndivyo walivyo. Nileteni hilo, nitalisimamia. Kama ni viongozi tutadili nao, na kuna taratibu. Ukishakuwa kiongozi usije ukasema wewe ni milele mpaka miaka mingapi pite. Ukikosea tunakutoa, tunaweka mtu mwingine ambaye ana nia njema na AMCOS hizo. Kwa hiyo kusema leo, na kila mtu amchunge mwenzie. Wewe mkulima amelima hapa, alafu Daniele mazao yake alete, na unajua mnakaa tu. Hapana. Hebu tuonyeshe kwamba nia ya Mama Samia Suluhu Hassan ni nia njema, na ndio sababu ameruhusu pia kwenye mabenki fedha zikopwe. Na kwa sasa hivi serikali iko kwenye hatua za mwisho za kuangalia jinsi gani ya kuweza kuweka ruzuku katika mnyororo mzima huu wa tumbaku. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, na unajua maana ya ruzuku. Ina maana kama mbolea ulikuwa unanunua 70,000, unaweza ukanunua 40,000 au 50,000. Yaani ina maana fedha ya serikali imewekwa pale, na ni kupitia hizi kodi zetu tunaporudisha fedha zitakapoongezeka, tukasema tuwakumbuke na wakulima wa tumbaku na wengine. Kwa hiyo hilo liko kwenye pipe na majibu tutaletewa hivi karibuni. Basi kwa maneno haya mafupi, niendelee kuwapongeza, endeleeni kulima tumbaku, endeleeni kuhakikisha.